Tumeingia kwenye Tusemezane na studioni tayari tuko na wageni hapa.
Na
Tuanzie pale, habari za asubuhi.
Salama kabisa, salama kabisa.
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Mfamasia Frank Kisanko.
Mhm.
Ya, natokea hospitali ya mkoa ya Mount Meru.
Mhm.
Ya, mimi nashukuru, nitoe shukrani zangu za dhati kutoka tuanze na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kuweza kutuamsha salama, na pia nitoe shukrani kwa serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na daktari wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha kwa kupitia mkuu wetu, msimamizi wetu mkuu, mganga wetu mfawidhi Dr.
Ndio. Amen. Mm. Mhm.
Alex kuweza kufika hapa na kuweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na dawa na matumizi yake.
Sawa sawa.
Engo yangu mimi sana sana nitaongelea matumizi sahihi ya dawa. Kwa kitaalamu tunaita rational use of medicine.
Sawa.
Tukiongelea matumizi sahihi inamaanisha ya kwamba ina stage mbalimbali. Stage ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba umepewa dawa sahihi kutokana na ugonjwa sahihi.
Mm.
Na stage nyingine inayofuata ni kwamba uweze kuandikiwa dozi sahihi kuendana na wewe mtumiaji.
Mhm.
Na stage inayofuata ni uweze kupewa dawa sahihi, dozi sahihi kwa matumizi sahihi, kwenda kutoka kwa mtoa huduma kwenda kwa mgonjwa mwenyewe.
Mhm.
Alafu pia stage nyingine inayofuata ni stage ya mgonjwa ambapo sasa ni matumizi sahihi ambao ni kuhakikisha anamaliza dozi na pia utunzaji sahihi wa dawa zile ambazo amepewa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tukiwa naongelea katika milolongo hiyo au katika utaratibu huo, ni wengi huwaga tunachepusha au tunaepuka mlolongo huo kwa ujumla.
Mm. Mhm.
Wengi wetu tunapenda tunamvuka daktari, tunaamua kwenda maabara.
Mm.
Alafu ukifika maabara unafanyiwa vipimo, alafu yule mtu wa maabara yeye ndo anakuandikia dawa, mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu mtu wa maabara kazi yake yeye ni kupima kipimo ambacho ameandikiwa na daktari, daktari amekiomba.
Yeah.
Kwa mtu sahihi wa kuandika dawa ni daktari.
Aha. Anayeauthorize Devi apimwe nini ni daktari.
Ni daktari.
Alafu huyu mtu wa maabara anapewa maelekezo kwamba bwana huyu mpime hiki na hiki.
Ndio.
Kwa hiyo huyu yeye hana utaalamu wa kugundua huyu ana shida gani.
Utaalamu anaweza akagundua ana shida gani, lakini hawezi kugundua bila kufanya kipimo.
Mm. Hakuna kipimo kingine ambacho daktari anakifanya.
Ehe, daktari yeye kama yeye lazima kuwe kuna mwongozo ambao unamuongoza yeye kutokana na elimu yake kuweza kutambua kwamba kutokana na ishara hizi ambazo nimeziona na maelekezo ambayo kwa huyu mgonjwa anafaa kwenda kupima kitu fulani.
Aha. Aha. Kwa huyu mgonjwa.
Ndio maana watu wengi ambao wanaenda maabara wengi wanajikuta kwamba wanapima kipimo zaidi ya kimoja, akati akipima kipimo kimoja tu jibu lake likapatikana.
Mm. Mhm. Yes. Ndo anakuwa na hisia hisia, mkojo labda, damu labda.
Yes.
Kumbe ile kuepusha hiyo basi aende akamwone daktari.
Amwone daktari kwanza, then akitoka kwa daktari, daktari ata authorize aweze kwenda kwenye kipimo.
Okay. Na obviously wengi wanaofanya hivi ni kuepuka hizo gharama.
Yes.
Kwamba bwana mimi naona kama mfuko wangu hujakaa vizuri. Kwa hiyo kuliko kwenda kwa daktari basi niende tu moja kwa moja maabara. Kumbe kule tena kuna gharama unazinkaa ambazo hukupaswa kuziingia. Tuendelee hapo mtaalamu.
Yeah, kwa hiyo unajikuta kwamba ukichepuka, hata kama ukisema uende maabara utajikuta kwamba unaenda kwa maabara, gharama unazozitumia ni zile zile sawa sawa na gharama ambazo ungepita kwa daktari.
Mm. Sawa.
Yeah, alafu pia kuna utaratibu mwingine ambao sasa hivi upo, unakuta mtu akisha kuhudumia pale kuonyesha kwamba maabara yake ni ya kitaalamu zaidi, anakuandikia kabisa dawa, wewe usiende kokote, wewe nenda kanunue dawa moja kwa moja.
Mhm. Mm.
Kwa sasa unakuta mtu muda mwingine dawa mtu anatumwa anaandika dawa kwa mazoea.
Mm.
Kwa zile dawa anavyoziandika kwa mazoea, unakuta anaandika labda dawa ambayo ni kubwa sana, labda unakuta kwamba badala ya kuanza na amoxicillin labda anaenda kukupa dawa ambayo ina nguvu kubwa mno ambayo ilikuwa haina haja.
Mm. Mhm.
Kwa muda, kwa sababu tunavyojua kwamba dawa kwa namna moja au nyingine ina madhara yake, side effect zipo.
Mm.
Kwa hiyo kama unatumia dawa ambayo ilikuwa haina haja kutumia, inaweza itakudhoofisha kwa namna moja au nyingine. Unakuta mtu amekunywa dawa inampa uchovu, umeona anashindwa kula vizuri, lakini kumbe kutokana na tatizo alilokuwa nayo hiyo dawa haikuwa dawa sahihi.
Mm. Imemzidi.
Yes. Kwa hiyo tunashauri sana kwamba ukiwa na tatizo lolote la afya ni vizuri sana ukaweza kupita kwa daktari
Mm.
Sawa.
Ukamwona daktari. Baada ya kutoka kwa daktari, daktari atakutuma maabara akihitaji vipimo kuweza kuhakikisha anachokiona kwenye mwili wako, na pia ukitoka pale utarudisha majibu yatarudi kwa daktari, sio ataenda kwa mfamasia, no, yatarudi kwa daktari kwanza. Then daktari atasema okay, nilichokuwa nakiona nimekiconfirm, basi mimi nadhani hapa sasa uweze kupatiwa dawa fulani. From there ndo atakuja sasa kwa mfamasia kutokana na maelekezo ambayo yanaandikwa kwenye karatasi ya dawa, kitaalamu tunaita prescription. Then ile prescription itakuwa ina jina la dawa, jina la mgonjwa, ina umri wa mgonjwa, itakuwa ina uzito wa mgonjwa, at the same time itakuwa ina dozi ya dawa ambayo mgonjwa anatakiwa kutumia, kwamba labda tuseme kwamba unatakiwa kutumia labda paracetamol, kwamba kwa mtu mzima, kwa mtu mzima labda paracetamol utaandikiwa ni 1 gram TDS, ambayo TDS maana yake ni mara tatu kwa siku, kila baada ya masaa 8. Umeona? Then utatumia labda kwa siku 3. Kwa hiyo yale maelekezo yanakuwa ni sahihi kutokana na calculations za dozi ambazo daktari kashafanya, kwamba bwana huyu mtu ana kilo hizi na ana umri huu. Sasa kutokana na kilo hizi kwamba hii dawa anatakiwa kutumia kwa kiwango fulani, kwamba labda atumie gramu 1, atumie labda atumie miligramu 500 au miligramu 750 kutokana na uzito wake ule mgonjwa aliokuwa nao.
Na uzito.
Kwa hiyo ikishakalkuletiwa vile, ikifika pharmacy pale, na sisi tunajiridhisha kutokana na formulas ambazo tunazo kutokana na dawa ilivyotengenezwa, then tunampatia mgonjwa kutokana na maelekezo ya daktari.
Kwa kweli hii imekaa vizuri sana. Sasa kabla hatujaanza maswali kwako, tunayatunza, right? Tunayo.
Yes.
Tuje kwa hawa wawili ambao pia umeongozana nao. Tuanzie hapa brother, na utuambie ni nani na wewe unahusika kwenye eneo lipi?
Asante. Kwa jina naitwa Isa Abdalla. Natokea Mount Meru, ni mfamasia katika kitengo cha bima.
Karibu sana.
Asante. Mimi kwa leo hasa ningependa kuzungumzia changamoto ambayo wazazi wengi wanaipata hasa kwenye kutibu watoto wao pale wanapokuwa wadogo. Changamoto hii nazungumzia ni ule upande, kile kitendo cha mtoto kupata ile hali ya kukohoa pindi anapokuwa chini ya miaka chini ya miezi 12. Wazazi wengi wanaangalia kwamba pale ile hali inapotokea yeye anafanya kukimbilia pharmacy ili kupata dawa. Na kwenye pharmacy zetu hizi changamoto tunayoipata sisi, wanatokea kumpa antibiotic ambacho kitu ambacho hakihitajiki. Maana ukiangalia ile hali ambayo inampata mtoto chini ya miezi 12, kuna kitu kinaitwa bronchitis ambayo ni maambukizi ya kifua ambayo yanatokea kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinatokea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ile hali inapotokea kwamba nikimbilie antibiotic. Maana tunajua kwamba mtu akikohoa lazima nimpe antibiotic. Lakini hakuna ulazima wa kutumia hiyo antibiotic.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ni maambukizi ambayo ni ya kawaida sana ambayo yanawatokea hawa watoto. Maambukizi haya yanaambukizwa na virus. Na once ukiona kwamba ni viral infection, kwa nini tunatumia antibiotic? Maana kama ni viral infection basi inabidi itumiwe dawa ambayo sio antibiotic. Maana antibiotic iko kwa ajili ya bakteria tu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapoenda pharmacy tunamkosea tunapompa antibiotic.
Kwa hiyo wazazi, tunapokuwa na watoto wadogo tusikimbilie maduka ya dawa. Mpeleke hospitalini kama uelewi ana changamoto gani.
Exactly. Hicho ndo kinachotakiwa.
Okay.
Sasa changamoto hii ukiona ikishatokea ile hali, watoto huwa wanapata kikohozi mara kwa mara, chafya, pua zinaziba. Lakini hata ukiwa nyumbani tu unaweza ukamtibu, haina haja pia kwenda hospitali.
Wow.
Ndio. Maana cha msingi katika ile hali mtoto inabidi ile ushushe lile joto kwanza, sio?
Sawa.
Na pia umsaidie kwenye zile njia zake za upumuaji, umsaidie kuondoa yale makamasi tuseme.
Uchafu, ya.
Kwa hospitalini tutafanya nasal suction ambaye kwamba tutavuta yale makamasi. Lakini kwa nyumbani pia unaweza ukafanya thickening ya ile ya yale makamasi. Tunatumia kwa in a local way, unaweza ukachukua maji ya uvuguvugu na chumvi. Then ukamsaidia kusoothe pale puani. Na ile hali ikamsaidia zile pua kufunguka, then mtoto akaweza kuhema vizuri na pia akaweza kupata pumzi yake vizuri. Na ile hali pia inamsaidia mtoto pia kuweza kunywa maziwa ama kuendelea na mlo wake wa kawaida. Maana Ukiona watoto wengi kwa nini wanapata Wanapata changamoto sana kwenye kula, ni kwamba pua zimeshaziba na wao ndo huwa pua huwa wanatumia Umeona?
Kunyonya. kupumua. Kwa sasa chakula kiwa mdomoni anakuwa anashindwa.
Anapata changamoto, anakosa hata ile appetite. Kwa hiyo kwenye matumizi ya antibiotic hayahitajiki hasa kwenye hii hali.
Kwa huu umri pia.
Kwa hiyo ni kwamba tufuate tiba sahihi au basi tupate ushauri. Najua ni ngumu kweli kwa mzazi kuvumilia mtoto anakohoa, lakini haimaanishi pia kwamba ukimpa antibiotic kwamba ndio itarelieve.
Ndio utakuwa umemsaidia.
Na hii hali huwa ni kama inatokea for temporary, kwamba ni siku 1 mpaka 14.
Aha.
Kwa hiyo inabidi pia ujijengee, uweke tune kwenye akili yako kwamba hii hali itapotea.
Itaisha.
Itaisha. Lakini Si ya kudumu.
Haitadumu.
Inakaa kwa kipindi fulani then inaondoka.
Na ni chini ya miezi 12.
Miezi 12 mostly. Na huwa inatokea pia changamoto kwa wale watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao, tuseme watoto njiti ama wenye matatizo kwenye mapafu.
Okay.
Ndo huwa wanaipata hii hali.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ikitokea sasa hii, go to the hospital.
Go to the hospital.
Lakini chini ya miezi 12 maana yake fuata hizi procedure ambazo
Fuata hizi procedure tu ambazo za kawaida tu, mpe paracetamol kwa ajili ya kupunguza ile hali ya homa au maumivu, maana kinachotokea ni kwamba kunakuwa kuna uvimbe, kuna uvimbe kwenye zile njia za upumuaji.
Sawa.
Kwa akitumia ile paracetamol itasaidia kurelieve ule uvimbe, na ukimpa ile dawa ina ile maji maji ya chumvi itapunguza yale makamasi ambayo yanamfanya yeye asipumue vizuri.
Maji unamsafishia kwenye pua zake.
Kwenye pua zake ndio.
Aha, sawa sawa. Nina uhakika wale wazazi ambao wana watoto wadogo wamepata kitu hapa, na kama utakuwa na lolote unataka kushiriki na sisi hapa studio, nambari zetu ni 0672 510 110. Tuwekee ujumbe wako, tutasema nao pale baadaye baadaye. Na nafikiri tumemaliza brother kwa upande wako, eh?
Ndio, ndio.
Sawa. Habari za asubuhi kaka.
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Majina yako na wewe unadili na nini?
Okay, kwa majina anaitwa Nicolaus Mpwapwa. Ni mfamasia pia anatokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, Mount Meru.
Ndio.
Kwa siku ya leo mimi nitaongelea vitu viwili. Cha kwanza nitaongelea kuhusiana na madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Tunajua dawa ikitumika kuna upande ambao tunataka sisi ifanye kazi. Hiyo ndo lengo letu kwenye matumizi ya dawa. Lakini dawa ikiingia mwilini inatoa matokeo mawili.
Sawa.
Itafanya kazi kama ambavyo sisi tumetarajia, lakini pia kuna upande wa pili inaweza ikasababisha baadhi ya maudhi ambayo sisi hatujatarajia. Hapo dawa inakuwa imetumika tu kwenye dozi ile ambayo inatakiwa, sio kwamba mtu amekosea, labda ame overdose au ametumia dozi isiyo sahihi. Kwa hiyo sasa haya maudhi au madhara ambayo yanatokea kwa dawa ikitumika, Side effect, lakini inaenda mbele zaidi.
Side effects. Okay.
Sisi tunaita adverse drug reactions. Side effects ziko ambazo zinavumilika.
Sawa. Sawa.
Yani kwa mfano umemeza dawa ukasikia labda dawa za mafua, ukasikia usingizi kidogo, kuchoka choka, hizo ni za kawaida na tunazijua.
Sawa.
Lakini mfano unaweza ukameza dawa yako ukaanza kupata mwasho, ngozi ikavimba, ukababuka.
Ndio.
Hizo tunaita adverse drug reactions. Sawa, eh? Ehe. Sasa mtu afanyeje hiyo hali ikitokea? Ndio elimu ambayo tunataka kuitoa.
Sawa kabisa.
Tunajua wakati mwingine hizi zinakuwa zinategemeana na dozi ambayo mtu amepatiwa. Wakati mwingine inategemeana na mtu ambaye kuna baadhi ya watu yani genetics zao tu ziko hivyo, kwamba kwa mfano akimeza dawa, tunajua dawa ikishamezwa inapitia stage mbalimbali ndani ya mwili. Itaingia mwilini, itaenda itachakatwa kwenye ini, tunaita metabolism.
Sawa.
Alafu itatolewa kwa kupitia figo na njia zingine kwenye mkojo na vitu kama hivyo.
Sawa.
Hiyo tunaita elimination. Sasa kwenye hizi hatua zote dawa ikimezwa, kuna mtu mwingine inawezekana tu yeye kutokana na mwili wake jinsi ulivyo unapunguza ile dawa isichakatwe haraka. Maana yake ni nini? Kutakuwa na kiasi kikubwa sana cha dawa kinabaki mwilini kwenye damu ambacho kilitakiwa kiwe kimeondoka. Kikibaki kiasi kikubwa sana cha dawa mwilini, ndio inaweza ikasababisha hayo madhara sasa. Kwamba ile dawa inakuwa imebaki mwilini muda ambao ilitakiwa iwe Imeshatoka.
Imetoka.
Kwa hiyo ndo anaweza akapata hizo adverse drug reaction. Nyingine ni kutokana na dozi. Labda amemeza dozi ambayo ni kubwa kidogo, inaweza ikasababisha hizo. Sasa Tunatakiwa tufanye nini kama hiyo hali ikitokea? Cha kwanza, unatakiwa urudi kwenye kile kituo ambacho umepatia huduma hiyo dawa.
Sawa.
Mfano hospitali au hata ni pharmacy, kwa sababu na wenyewe wanapewa maelekezo vitu gani vya kufanya hiyo hali ikitokea. Kwa hiyo kama umepata dawa hospitali, basi unatakiwa urudi pale hospitali ukaripoti. Kitu kingine cha kufanya ukipata hiyo hali, kuna namna ya kuripoti kwenye mamlaka ya dawa na vifaa tiba inaitwa TMDA. Wao ndo wanashughulikia na hizi taratibu zote za kuripoti na kufuatilia madhara yanayotokana na dawa. Kwa hiyo au tunaripoti vipi kwao? Kuna njia kuu mbili mpaka tatu. Ya kwanza, kuna njia ya ujumbe mfupi. Unaingia kwenye simu yako, unaandika nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Ukiingia hapo kwenye ujumbe mfupi utapata namna ya kuripoti au kutoa taarifa kwamba mimi nimetumia dawa fulani na nimepata shida fulani, alafu wao wataendelea kufuatilia hiyo dawa.
Sawa.
Njia nyingine ni njia ya kupiga simu ambayo haina malipo. Pia tunapiga kwao hawa mamlaka ya dawa na vifaa tiba.
Na ni bure.
Ni bure.
Sawa.
Yeah. Namba yao ya simu ni 01 00 11 00 84.
Tuirudie.
01 00 11 00 84. Hii namba ni unapiga bila malipo, alafu watakupokelea na utatoa taarifa kuhusiana na madhara ya dawa ambayo umeyapata. Namna nyingine ya kuripoti, utaripoti kwa mtoa huduma wa ambaye amekupatia dawa, kwa mfano ni hospitali. Wao wana fomu maalum ambazo tunazitumia kujaza jina la mgonjwa na details zake zote na madhara ambayo ya dawa ameyapata. Kwa hiyo hizo ndo namna za kuripoti madhara ya dawa mtu akipata. Alafu upande mwingine nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na usugu wa vimelea vya dawa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita antimicrobial resistance. Sasa huu usugu wa vimelea dhidi ya dawa maana yake ni nini kwanza? Hii ni hali ambayo inatokea pale ambapo dawa ambayo ilikuwa inatumika kumtibu mtu baada ya muda fulani inakuwa haiwezi tena kufanya kazi. Kwa sababu gani? Vile vimelea ambavyo vilikuwa vinatibiwa kwa ile dawa vinakuwa vimetengeneza usugu kiasi kwamba ile dawa tena haiwezi kufanya kazi. Hizi dawa tunazijua na ziko kwenye maduka ya dawa, kwenye pharmacy, hospitali. Sasa kwa nini huu usugu unatokea?
Hizi ni dawa za maumivu au ni dawa za aina yoyote?
Dawa hizo za antibiotic.
Okay.
Zile ambazo zinaua vimelea vya magonjwa.
Sawa.
Sawa, kitaalamu zinaitwa antibiotics. Kuna antifungal, dawa za kutibu fungus, dawa za kutibu hao vimelea.
Sawa.
Sasa huu usugu unatokea kwa sababu gani? Kumekuwa na matumizi holela sana ya hizi dawa Mtaani, mara kwa mara.
mara kwa mara.
Watu akisikia tu kifua kidogo anakimbilia pharmacy. Naomba Azuma.
Na hiyo Azuma kuna kipindi ilinywewa sana hiyo.
Sawa. Sasa kitu gani kinatokea? Vile vimelea, na sio tu kwamba mtu anachukua ile dawa na kwenda kumeza. Anaenda mbali zaidi. Anameza dawa, kwa mfano ni dozi ya siku 5. Akimeza siku ya kwanza, siku ya pili, akianza kujisikia vizuri kidogo, Anaacha, amalizi ile dozi.
anapause.
Kwa hiyo pale kinachotokea ni nini? Ile dawa inakuwa wale wadudu sasa wanaizoea. Kwa sababu umemeza siku ya kwanza, umemeza siku ya pili, unakuwa tu umepunguza yale makali yao. Kwa sababu haujamaliza dozi, wale wadudu wanakuwa hawajafa. Kwa hiyo maana yake utakavyokuja kuumwa tena, ukahitaji tena kutumia ile dawa ambayo uliitumia mwanzo, wale wadudu wanakuwa wameshaizoea na hawatakufa tena, kwa sababu ulishatengeneza ule usugu, kwa sababu haukumaliza dozi.
Hello.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo. Alafu sababu nyingine tunasema mtu anatumia dawa mara kwa mara, pia amalizi dozi. Hizo zote zinasababisha huo usugu. Alafu pia wakati mwingine ni matumizi yasiyo sahihi ya dawa ambayo hayaendani na ugonjwa. Kama ambavyo mwenzangu ameongea, mtu ana maambukizi ya Virusi. Kama hiyo ya kifua kidogo, koo linawasha, ana mafua, anaenda kununua Azuma.
Dawa.
Hiyo dawa sio sahihi. Kwa hiyo ukimeza haitafanya kazi inayotakiwa, kiasi kwamba unakuwa unatengeneza huo usugu. Kwa hiyo huo ndo upande wa usugu namna unavyotokea. Sasa jamii ina nafasi gani kwenye kuzuia usugu? Kitu tunachotakiwa kwanza, sio kila ugonjwa unahitaji kutumia hizo antibiotic, dawa za kuua vimelea. Kwa mfano hivyo, mtu ana mafua tu anakimbilia pharmacy anasema naomba antibiotic. Haitakiwi. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili tunachotakiwa kufanya ni kwamba hautakiwi kutumia hizi dawa za kuua vimelea bila cheti cha daktari. Yaani sio kama ambavyo tunaenda kununua paracetamol nikisikia maumivu ya kichwa na kumeza. Hizi dawa hazitakiwi. Yaani dawa zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni dawa ambazo zinatolewa tu kwa cheti cha daktari. Tunaita prescription only medicine. Yaani hizo hautakiwi kumeza bila kuandikiwa na daktari.
Maelekezo ya daktari.
Ehe. Grupu la pili la dawa ni dawa ambazo unaweza ukameza bila cheti cha daktari. Kwa mfano zenyewe tunaziita over the counter medicine. Unasikia kichwa kinauma, unasikia mafua, utaenda pharmacy, unawakuta wataalamu sahihi ambao ni wafamasia. Watakushauri na watakuambia kutokana na namna unavyojisikia, basi tunakupa paracetamol, lakini ukiona maumivu yamezidi nenda kwa daktari. Yeah.
Sawa. Maswali tunayo, lakini pia nitoe hii nafasi kwa msikilizaji kupitia 0672 510 110. Hapo tuwekee ujumbe wako mfupi, tutapita nao. Lakini pia ukiona unalo ambalo unaona kuliandika ni issue, basi tupigie, tutasema na simu yako hapa, na wafamasia tulionao asubuhi ya leo wataweza kutujibia maswali yetu yote. Mimi nianze na swali la kwanza kwako brother, kwamba sasa kama kuna dawa ambazo zinatakiwa zisitolewe bila kuwa na maelekezo kutoka kwa daktari, huoni kwamba kuna jukumu ambalo sasa linapaswa kufanywa kwamba kama ni kwa mfamasia najua sasa hapo kutakuwa kuna interest nyingi zitaingia hapo katikati.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mfamasia huyu anataka hela, anataka kuuza dawa. Ye hajali, inawezekana hajali afya yangu, na kama anajali lengo lake ni kunisaidia. Lakini katika kunisaidia, kama sina maelekezo ya daktari, maanake hawezi kunisaidia vizuri, si ndio?
Ndio.
Tunaweka mkakati gani hapo ili basi kuwe na ushirikiano ambao utamit kwamba mimi ninaumwa, ninapoenda kwa huyu mfamasia asinipe dawa mpaka aone ile prescription kutoka kwa daktari. Tunafanyaje hapo?
Asante sana. Kwa upande wa tukiongelea upande wa pharmacy zimegawanyika. Kuna community pharmacy ambazo ndio hizi tuko nazo mtaani, alafu kuna hospital pharmacy.
Sawa.
Ni kama sisi ambao tuko hospitali. Sasa hapa kinachohitajika ni balance ya hivi vitu viwili. Mtu anahitaji huduma. Mtu ambaye yuko kwenye community pharmacy anatoa huduma, lakini pia anafanya na biashara.
Kabisa, analipa kodi, ananunua dawa.
Kitu kikubwa ambacho sisi tunasisitiza kwanza ni hawa wafamasia ambao wako kwenye hizi setting zetu watoe elimu kwa wagonjwa.
Ndio.
Kwa mfano ni kama hivi elimu ambayo tunaitoa sisi.
Sawa.
Mtu akija, kwa sababu ni wataalamu wanauelewa na hivyo vitu, wanatakiwa wamshauri mgonjwa kwanza kwamba bwana, kutokana na tatizo lako unahitaji uweze kupatiwa huduma, lakini hii huduma yako tukikupatia hii dawa bila vipimo itakuwa na impact kubwa sana kwako, kwa sababu tunaweza tukaona kama sasa hivi tumesave labda gharama, lakini kadiri unavyoendelea kutumia hii dawa bila vipimo utakuja kuingia gharama kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Hii dawa baadaye haitakuja kufanya kazi. Kitakachotokea utakuwa unahitaji kutumia dawa ya daraja la juu zaidi ya hii. Ile gharama ambayo umeiepuka sasa hivi itakuja kuwa mara mbili ya ile, kwa sababu utahitaji dawa ambayo labda mpaka uwe kwenye mazingira ya hospitali ndio uweze kupata, labda dawa ya sindano, si ndio, ambayo itakuwa na gharama zaidi, kwa sababu utakuwa umelazwa pale, unapatiwa dawa ukiwa hospitali. Kwa hiyo utashindwa hata kufanya Shughuli zako zingine za kuingizia kipato. Kwa hiyo tunachosisitiza kwa wataalamu wote ambao wako kwenye hizi vituo vyetu vya kutolea huduma, hususani hizi pharmacy ambazo ziko mtaani, wawashauri wagonjwa kutokana na elimu ambayo wao wamepewa, ambayo ndo wanatakiwa wairudishe sasa kwa jamii, kwamba bwana, usiangalie tu kwamba leo unamsaidia mtu kwa kumpa dawa bila vipimo, dawa ambayo haujathibitisha kutokana na vipimo kwamba itamsaidia, ili uweze kumsaidia huyu mgonjwa kwenye in a long run tunaita.
Pharmacy ziko mitaani, yeah. Sawa. Sawa.
Yeah.
Swali lingine ambalo mimi ninalipata hapa ni kwamba Devi alieleza pale mwanzo matumizi ya hizi dawa hizi.
Ndio.
Unakuta ukichunguza Devi hakuanza na hiyo aliyoisema. Kuna ambayo alianza nayo. Na hawa watu huku mtaani wako wengi na anajua kabisa kwamba bwana, mimi nimeshatumia hii sana, sasa hivi hainisaidii. Anakwambia kabisa hii kuna kali yao. Sasa hivi kali yao ndio hiyo Devi ameisema.
Okay.
Na iko mtaani. Sasa mtu anapofikia hapa, na umetuambia hapo kwamba itafika mahali hata hiyo haitamsaidia. Kwa nini anaitumia bila kuwa na yale maelekezo sahihi kwamba atumie kwa kiwango gani? Yeye anajua tu mkono unauma, nikipiga kimoja au nikipiga viwili inakaa sawa. Kwa hiyo sasa huyu mtu anatakiwa afanyeje? Kwa sababu kama ni mguu ulikuwa unamuuma, kuna siku ataumwa kichwa. Je, hii Vivian aendelee nayo au afike mahali aiweke pembeni, aende hospitalini achunguzwe afya au afanyeje?
Okay, asante. Kikubwa ambacho kwenye mazingira kama hayo tunachoshauri ni kama mtu anaona ameshatumia hizi dawa alafu hapati nafuu, sehemu sahihi ambayo anatakiwa kwenda ni hospitali. Kwa sababu hospitali, uzuri wa hospitali kuna wataalamu wa aina zote.
Sawa.
Yaani wewe inategemea una tatizo gani.
Sawa.
Kama una shida labda ya mifupa, utaenda utamuona daktari wa mifupa ambaye ana utaalamu zaidi kutokana na eneo lako ambalo una shida nalo.
Sawa.
Atakuandikia vipimo sahihi, utafanya vipimo, atajiridhisha unahitaji kitu gani. Atakupatia tiba kadiri ya ugonjwa wako jinsi ulivyo. Lakini akiendelea tu kutumia hizo dawa huko mtaani, dawa ambazo sio hizi za kuua vimelea, ikifikia level kama hiyo tunasema zimesababisha dependence, tunaita dependence. Yani ni kwamba bila hiyo dawa huyo mtu hapati nafuu yoyote. Ni kama vile mtu ambaye anasema mimi bila Piriton sipati usingizi. Hiyo tunaita dependence. Kwa hiyo ikishafikia hali kama hiyo, sehemu sahihi ya kwenda ni hospitali ili aweze kupata huduma kutokana na ugonjwa wake.
Naona Chiva ana swali, wacha aulize.
Naomba niongezee hapo.
Yes.
Kuna tunavyokuja kusema kwamba kutumia hizo over the counter, kwa mfano kama hiyo Devi unaoitumia hiyo Vivian ni over the counter, kwamba hasio lazima uwe umeandikiwa na daktari.
Yes. Vivian. Yes.
Lakini sasa kitu ambacho natakiwa kukijue ni kwamba sio kila maumivu, sawa, sio kila maumivu yanaisha na dawa ya maumivu. Unajua dawa ya maumivu iko pale kupunguza hisia zako wewe za maumivu, lakini tatizo lako liko pale pale.
Sawa kabisa.
Unanipata? Kwa hiyo
Na ndio maana maumivu yale yakiisha, mle dawa ikimaliza kufanya kazi yanarudi tena.
yanarudi kwa sababu sana, kwa sababu unakuta kwamba hujatibu tatizo.
Tena kwa kasi
Wewe unachokifanya ni kwamba unapooza maumivu, kwa hiyo tatizo liko pale pale.
Maumivu, yes.
Kwa hiyo ndio maana jinsi mwenzangu alivyosema ni kwamba ni vizuri ukafanya vipimo. Ukifanya vipimo utajua tatizo liko wapi. Unaweza kuwa unaumwa kichwa, kumbe kichwa chako wewe labda kimesababishwa labda una typhoid, labda kimesababishwa labda kwamba una malaria inakunyemelea, bado haijafika katika level ya kuonekana. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuwa na ugonjwa tofauti ambao unakusababishia nini hayo maumivu.
Sawa kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu za muda mwingine unaweza kaa labda una shida kwenye mishipa yako. Unaona? Ambayo ile mishipa inakusababishia wewe kupata maumivu. Kwa hiyo wewe unaenda kutumia tu dawa ya maumivu, inatuliza ile maumivu kwa muda. Umeona kwamba zinaenda kublock kitu inaitwa nini, pain receptors, kuweza kukutana, kuweza kutoa effect ya maumivu, kwa sababu mwili unafanya kazi kwa connection ya taarifa ambayo tunaita nerves, ambayo tunatuma taarifa kutoka kwenye ubongo kwenda sehemu zingine za mwili.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kuzuia ile pain receptor kukutana, kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo kitu ukizuia utaizuia kwa muda, lakini dawa ikiisha taarifa zinaendelea
Kuna muda taarifa zitaendelea kwenda.
Inaendelea kuendelea.
kwenda. Kumbe sasa wewe unatakiwa kutibu tatizo, lakini tatizo kwa sababu umeliacha, ile inaendelea kufanya nini? Kuendelea kukuumiza. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakunywa hata box zima la Vivian, lakini at the end of the day bila kwenda hospitali na kujua tatizo halisi ni nini, utakunywa dawa nyingi sana.
Ni nini?
Mimi labda naomba niongezee hapo.
Yes.
Yeah.
Sawa, ndio mtu anaweza akatumia hizo dawa mara kwa mara na ika relief kile anachokijisikia. Lakini tuna kitu tuna tayari yule mtu kashatengeneza dependent. How to deal na hii dependent ambayo ishatengeneza. Anakuja kuingia mtu mwingine ambaye sio mfamasia wala sio daktari. Anakuja kuingia msaikolojia. Atadeal vipi na huyu mtu ambaye kwamba kila siku yeye ameona kwamba itabidi nitumie Panadol ili nipone, itabidi nitumie Piriton ili nipone. Kwa hiyo inabidi sasa aingie atwist ile akili yake kwamba unaweza ukaishi bila kutumia vitu hivi. Maana kweli tatizo ndio limeshakuwa hili ni hilo, na tiba halisi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo hata kama akirudi, ndio atarudi hospitalini, lakini atakutana na mtu mwingine ambaye ni msaikolojia ambaye atamsaidia kwamba aondoe ile akili yake kwamba sasa hivi haina haja wewe kutumia hii, bali inabidi tuunganishe session kwa session ili wewe ujaribu kutoka kule ambapo ulipokuwa unategemea.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mtu akishakuwa na mategemezi haya inabidi tumtoe sasa kisaikolojia. Hamna tena kumswitch kwenye dawa nyingine ili apate tiba.
Sasa mimi nina swali kwa wote hapa. Mimi nina swali kwa wote hapa kwa sababu nchi yetu ya Tanzania inaongoza kuwa na madaktari wengi. Nje huko wako wengi, nafikiri wote ni mashahidi hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo niliwahi kusikia mimi, nataka mnisaidie nyinyi wataalamu, kwamba ukiendelea kutumia dawa sana kiholela inaweza kukusababisha ukaparalyze.
Hiyo ni elimu ya kitaa.
Kwa kweli.
Okay. Sawa. Matumizi ya dawa kwa level iliyopitiliza ni kama ambavyo tumeongea, ina madhara mbalimbali. Mojawapo kwa hizi dawa za kuua vimelea inasababisha uo usugu. Dawa hizo za maumivu inasababisha dependence, mtu anakuwa hawezi tena kulala, kupata usingizi bila kutumia hizo dawa. Sasa kwa huo mlengo wa mtu ambaye anasema ukitumia dawa kwa muda mrefu una paralyze, hiyo notion sio sahihi. Kwa sababu dawa tunajua zimegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Na kila dawa ambayo unatumia inaenda inafanya kazi kutokana na jinsi ilivyotengenezwa. Swala la mtu kuparalyze kuna sababu mbalimbali. Mojawapo ni labda mtu alikuwa ana shinikizo la damu, hajui, amekaa muda mrefu, imekuja imeibuka ghafla, anaweza akapata hiyo shida. Lakini kwa upande wa dawa, kwenye matumizi ya dawa yaliyopita, kwanza ni kitu ambacho sio sahihi. Lakini hatuwezi kugeneralize tukasema kwamba mtu akitumia dawa ataparalyze. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukikubali, lakini pia hiyo taarifa nayo sio sahihi.
Swali langu fupi lingine moja hapa, mnatusaidiaje haya maduka ya dawa ambayo yako mtaani? Ukienda tu kule yeye anakupa dawa, unatoa maelezo, anakupa dawa, hajakuuliza umepima, umefanya nini, anakupa dawa tu moja kwa moja. Mnatusaidiaje? Na wale ambao wanauza yale maduka ni wataalamu.
Sawa, na naomba nichangie hapa. Nadhani cha kuwashauri ni kwamba wajaribu kufikisha elimu sahihi kwenye jamii. Kwamba kwa ile dawa ambayo inahitaji kiambatanishi cha kutoka kwa daktari, basi mtu yule aje na kile kiambatanishi. Lakini sio tu kumhudumia ili uweze kupata faida kwenye biashara yako. Najua wengi sawa, ndio mwingine mfamasia pale kaajiriwa, anaangalia kwamba nisipotoa dawa hii kibarua changu mimi kitaota nyasi. Lakini mwisho wa siku ashumu kwamba matatizo yale yanamtokea ndugu yako Ehe.
au wewe.
Kwa hiyo pale unapotakiwa kufikisha elimu, fikisha elimu. Na utoe ile dawa ambayo kweli ipo ndani ya uwezo wako, ambaye tuna kama mwenzangu pale Niko alizungumzia over the counter drug. Kama kweli mtu ana maumivu ya kichwa, basi unaruhusiwa kumsolve hiyo situation. Lakini kama kuna dawa ambayo inahitaji wewe upokee kiambatanishi kutoka kwa daktari ama majibu fulani, basi akupe mwongozo, wewe toa pale kwa uwezo wako. Lakini kama havihusiani na hivyo vitu, basi usimhudumie.
Sawa kabisa. Mimi nafikiri wafamasia kuna kitu cha kiuzalendo ambacho wanatakiwa wawe nacho, kwa sababu hata ikija kwenye dawa, mfano nimeandikiwa dawa hii na mimi najua hii dawa ndio itakayonisaidia, kwa sababu mimi pia labda ile tatizo limekuwa likijirudia mara kwa mara. Unaenda pale unamwambia nipe dawa hii, anakwambia hii sina, lakini nina hii. Hizi ni kampuni tu mbili tofauti. Kwa hiyo lakini dawa ni the same. Anakung'ang'anizia mpaka unajikuta unamwambia sasa sikiliza, mimi najua hii dawa sijawahi kuitumia, na hii nyingine labda nishawahi kuitumia nikapata 1 2 3. Nipe hii ndo naihitaji, na kama huna acha nikatafute. Oh.
Na hii tabia kutuhakikishia dawa inakuponya, unapiga dozi kama 7 hujapona, waache.
Mimi nataka kumalizia swali hili David, kulingana na time, alafu tusikilize na wasikilizaji na wao wanasemaje.
Yes.
Pale kwa mtaalam Frank. Ulituambia pia kuhusiana na matumizi ya dawa, na nikawa na swali kwamba mfano mzazi umenunua dawa mfano ya kifua ukampea mtoto, mtoto akanywa ile dawa ikafika mahali kama akawa amepona, alafu baada ya kupona ile dawa ikawa imebaki, sawa eh? Alafu mtoto tena kaja akapata tatizo lile lile, labda baada labda kama ya wiki au wiki mbili, naruhusiwa kuendelea na ile dawa au turudi tena hospitalini kwa ajili ya maelekezo zaidi? Na kwa watoto huwa tunajali sana kurudi tena hospitalini, lakini kwetu kwa sababu umri umeenda, unaona mambo mengi haina shida, mbele kwa mbele.
Yeah. Kiutaalamu na kiutaratibu sahihi, ukishaifungua dawa ya chupa ya maji tayari umeshai expose katika mazingira ya nje.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo utakavyokuwa unaitumia kwa mtoto kwa kipindi kile, labda ni siku 5 mpaka 7, ukishamaliza hiyo dawa ni ya kutupa.
Aha.
Yes. Hauwezi kusema kwamba utaitunza alafu utaiweka. Sasa unavyoendelea kuitunza, je, wale bakteria wakati unaimimina, kwa sababu bahati mbaya uwaga tukishaimimina kwenye kile cha kipimio tunaiweka pembeni, hatuifuniki mpaka tumpe mtoto kwanza.
Ndio. Haraka haraka. Alafu ndo tunarudi.
Akishapata ndo tunarudi. Kwa sasa imagine kwamba ni bakteria wangapi umeshawaingiza pale, na hicho kitu wanaingia mara wakati unafanya kile kitu mpaka dozi inaisha, ni wangapi wameshaingia. Sasa ukiwapa muda wao kujijenga, kwa sababu dawa ikishafunguliwa, kwa mfano dawa, ndio maana dawa nyingi za watoto nyingi zinakuwa in powder form, zinakuwa hazijamixiwa na maji.
Yes. Yeah.
Kwa ukishai mix tayari umeshaitengenezea mazingira ya vimelea au bakteria kuweza kujijenga ndani. Kwa dawa ikianza, ikiwa inaendelea kuitunza, inaendelea kupungua nguvu yake. Ikiendelea kupungua nguvu yake, maanisha kwamba inaruhusu vimelea vya wadudu kuweza kujijenga ndani ya dawa. Kwa unajikuta kwamba badala ya kutoa dawa unaanza kutoa dawa na wadudu ndani yake.
Kwa kweli.
Yeah.
Kwenye upande wa ujumbe fupi anasema Shalom Studio, nimewasikiliza vizuri, namshukuru daktari kwa hiyo elimu aliyotoa. Mungu ambariki kwa kutuelimisha. Anaitwa Janet Jerome. Janet, asante sana kwa ujumbe wako. Huyu anasema hello, huyo Dr. Mpwapwa nimemwelewa vizuri sana ndugu yangu. Mpwapwa sio siri, mimi nilikuwa na tabia hiyo, nilikuwa ninakunywa nikipata nafuu kidogo ninaiacha, kumaliza dozi nilikuwa simalizi. Anasema asante sana dokta. Huyu anasema Shalom Studio, anasema sasa kwa sisi ambao tunatumia dawa bila kucheki, mfano nasema ni typhoid kumbe sio, ni kinywa hiyo dawa, kama ni kinywa hiyo dawa kama sina ugonjwa haina madhara. Mfano ameenda anafikiri ana typhoid kumbe hana, akapewa dawa sasa ya typhoid, akinywa ile dawa vipi, nini kinatokea?
Madhara yapo sana. Mojawapo ya visababishi ambavyo nilikuwa nimeongea mwanzo vya usugu wa vimelea vya dawa ni kumeza dawa ambayo sio sahihi kutokana na ugonjwa wako.
Kwa kweli.
Yeah.
Sawa. Bana, kulingana na time sisi inabidi tuondoke hapa David. Wafamasia sisi tuwashukuru sana kwa kuweza kufika na kuweza kutoa elimu, na tunategemea kuendelea kuwaalika tena na tena kwa sababu hii elimu kiukweli inahitajika kwa jamii yetu.
Sawa sawa.
Yes, kwa hivyo tuwashukuru sana kwa kuweza kufika, lakini pia tutaendelea kuwaalika.
Ila kama kawaida yangu nitaka nimuulize Dr. Mpwapwa hapa. Unashabikia timu gani?
Mimi ni mnyama.
Asante sana, karibu sana. Dokta, hapo unashabikia timu gani?
Mimi bwana, mimi ni Yanga.
Yanga.
Mimi ni Yanga kabisa.
Kuna mwananchi na mwenye nchi.
Bwana Isa.
Mimi ni Yanga.
Tafadhali na wewe ongea hapa kwenye kituo, tafadhali. Tuambie tu.
Wako wawili,
Wako wawili wataongea hapa. Na wewe?
Mimi ni Simba.
Hapa mbili mbili. Huyu ndo anamaliza sasa tujue huyu yuko wapi.
Tuone balance imetokea au haijatokea.
Wana Simba.
Tumewaangusha kabisa.
Wamewaangusha.
Bado wawili, bado wawili.
Wamewaangusha. Wamewaangusha. Umesikia lakini?
Wamewaangusha. Yani hawa
Amesema anaelewa alichokisema.
Anajua.
Anaelewa.
Bana, sisi tunakuwa tumemaliza. Upande wa time ni 3:02. Hapa inabidi tukusanye kila kilicho cha kwetu na tuondoke.
Yes, ulikuwa na David Chiva Viro.
Ulikuwa na Godson Clement.
Mimi naitwa Zaki Simbaya. Ndivyo ambavyo tunahitimisha Open Heaven kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana, endelea kuitegea sikio 101.1 Zion Impact FM. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha
Ni baada ya hapa anakuja Pasco Thomas pamoja na nusu saa tu, alafu tunaelekea kwenye gombo la chuo.
Bye bye.
Mm-hmm.